Ili tuweze kuwa na soko la uhakika na endelevu la korosho, ni lazima kiasi kikubwa cha korosho zetu ziuzwe zikiwa zimebanguliwa, sio korosho ghafi. Ndio maana mnaona tunafanya jitihada mbalimbali za kuongeza ubanguaji. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tukishakuwa na korosho ambazo zimebanguliwa, unaweza kuuza Marekani, unaweza kuuza Ulaya, unaweza kuuza Mashariki ya Kati, unaweza kuuza China, unaweza kuuza Uarabuni, unaweza kuuza hapa Tanzania bado kuna korosho walaji bado ni chini, South Africa na nchi nyingi tu za Afrika. Kwa hiyo ndio maana sasa tunataka tusiuze korosho ghafi. Ukitaka kuuza, ukiuza korosho ghafi, soko letu linakuwa ni finyu sana, ni India na Vietnam tu, kwa sababu wale ndio wenye viwanda vya kubangua. Ina maana ukiuza korosho ghafi unabidi utegemea masoko mawili tu, la India na Vietnam. Sasa kama nchi hatupendi kutegemea masoko mawili tu, tunataka tupanue wigo. Kwa sasa hivi ndio maana tumeweka jitihada kubwa sana katika kuongeza ubanguaji wa korosho hapa nchini. Lengo letu tunataka tupanue wigo wa soko. Tuna viwanda 52. Sio kwamba vile vingine vyote vimekufa, hapana. Ile msema viwanda vyenye mitambo inayofanya kazi ni takriban viwanda 22 mpaka 30, si ndio? Na ndio nimesema hivi ambavyo vina mitambo vinaweza kubangua tani 64,500 kwa mwaka. Sasa viwanda vyote, majengo yote ambayo yako nchini hata ambayo hayana mitambo, yakiwekewa mitambo yakaweza kubangua, tunaweza kubangua zaidi ya tani 185,000 kwa mwaka. 90% ya korosho zetu zinauzwa kama korosho ghafi. Tunabangua chini ya 10%. Kwa lengo letu la pili ni kuongeza ubanguaji wa korosho hapa nchini kutoka wastani wa tani ubanguaji wa chini ya 10% ya uzalishaji tuweze kufika 60% ya uzalishaji wetu ifikapo mwaka 2025-26. Kwa hiyo ndio lengo letu la pili, kuongeza ubanguaji wa korosho kutoka wastani wa chini ya 10% ya uzalishaji ulioko sasa hivi tuweze kufika 60% ya uzalishaji ifikapo mwaka 2025 2026. Hilo ndio lengo letu la pili. Lengo letu la tatu, tunataka tuwe na soko endelevu na la uhakika la korosho. Maana yake ni nini? Kwa maana kwamba kuna wakulima wengi sana ambao wanategemea zao la korosho, hususan katika mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, Pwani, Tanga kwa mfano. Ile mikoa ambayo imeanza kulima korosho miaka mingi. Japo sisi tuna mikoa mipya tena mingine mingi. Sasa hivi tuna mikoa 17 inalima korosho. Yaani kwa mfano ukiangalia mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, Pwani, asilimia kubwa sana ya wakulima wanategemea zao la korosho. Kwa maana hiyo sisi kama bodi ya korosho kwa niaba ya serikali tunataka tuhakikishe kwamba wale wakulima ambao wanategemea zao la korosho wanakuwa na uhakika wa soko ambalo ni endelevu. Kwa maana kwamba mtu ambaye ameingia kwenye zao la korosho leo awe na uhakika kwamba nawekeza fedha zangu kwenye korosho, nina uhakika nitapata soko. Kwa hiyo ndio maana jukumu letu la tatu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na soko la uhakika na endelevu la korosho. Tarehe 14 Oktoba mwezi huu tunaanza minada ya korosho. Na mwaka huu tumepanga kuzalisha tani 400,000 za korosho. Na mfumo tutakaotumia kwenye mauzo yetu ni mfumo wa stakabadhi ghalani. Na katika hilo sasa, hali ya soko kwa ujumla wake katika ulimwengu tunaona iko vizuri. Kwa kwanza tuwatoe wasiwasi wakulima kwamba hali ya soko ni nzuri. Kwa tuna imani watapata thamani ya mazao yao watakapouza katika msimu ambao unakwenda kuanza. Kikubwa ambacho niwasisitize sasa wakulima katika ngazi za vyama vya msingi na vyama vikuu, tuanze sasa kufungua na kukusanya zile korosho katika vyama vya msingi. Lakini pia nimwombe mkurugenzi pia bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala waanze kuanza kufungua maghala ili wakulima wakishakusanya kule korosho katika vyama vya msingi, hizo korosho ziweze kupelekwa ghalani ili basi lengo letu la kwanza tarehe 14 liweze kufanikiwa. Kwa hiyo hayo ndio makubwa ambayo nisema kuhusu msimu, lakini kikubwa ambacho nikisema mwaka huu ni kwamba tumekubaliana na tumeweka mkakati mzuri sana kwamba kwanza mpaka sasa hivi kama nimewambia, mwaka huu tunahitaji magunia milioni 5 kwa sababu kumekuwa na changamoto sana ya ukosefu wa vifungashio wakati wa msimu. Lakini mpaka sasa tunavyoongea tuna magunia ambayo yanatosha kuweka korosho tani 345,000. Tayari magunia tunayo na tumeshayasambaza. Kwa swala la vifungashio mwaka huu hatuna changamoto ya vifungashio kabisa wakati wa msimu wa korosho. Lakini kizuri zaidi tumekwenda mbali. Kama sisi kwenye zao letu la korosho tunapopeleka yale magunia kwenye vyama vya msingi, Tuna mfumo wa wanaita traceability, ufuatiliaji. Zao la korosho tunazingatia sana swala la traceability. Kwa hiyo magunia yote ambayo yanakwenda kuweka korosho mwaka huu yatakuwa na nembo ya chama kikuu, yatakuwa na alama ya chama cha msingi. Kwa hiyo korosho yote inakwenda ghala kuu itakuwa inajulikana imetoka chama kikuu gani, imetoka AMCOS ipi. Kwa hiyo ikitokea labda kumetokea gunia sio limekutwa India, sio na kitu ambacho labda sio korosho ndani ya gunia, tutaweza kutrace na tukajua hizo korosho zilitoka wapi. Na tumewahimiza vyama vikuu kwamba hakuna korosho itakayoweka gunia itakaloweka korosho kama halijawekwa hizo alama. Lakini mpango wetu sasa hivi tunasajili wakulima. Sasa hivi katika jukumu ambalo tunalifanya ni kusajili wakulima, ambapo katika wakulima tunategemea kusajili wakulima 400,000. Mpaka sasa tumesajili wakulima 281,000 na tunaendelea kuupdate ile kanzi data kwa kuingiza taarifa nyingi zaidi. Mpango wetu ni kwamba tukishasajili wale wakulima wakishakuwa na zile namba, tunataka ifike mahali tuweze kutrace korosho inatoka mpaka kwa mkulima gani. Kwa sababu siku hizi hata ukiuza korosho karanga, korosho iliyobanguliwa, mnunuzi anataka ajue hii korosho ambayo anakula mezani leo imetoka wapi. Kwa mpango wetu wa kusajili wakulima utatusaidia sana katika kutrace, kuongeza mfumo wa ufuatiliaji kwenye upande wa korosho ghafi, lakini pia ufuatiliaji wa korosho karanga.